Nchini wameonyesha matumaini makubwa ya kufanikisha uendeshaji wa mashauri yao kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano baada ya kujengewa uwezo kwenye mafunzo maalum yaliyomalizika jijini Arusha. Mbali na mafunzo katika eneo la Tehama, majaji hao pia wamejengewa uwezo katika uendeshaji wa mashauri ya kikatiba ikiwa ni mwendelezo wa mpango mkakati wa miaka 5 wa maboresho kwenye mahakama za Tanzania. Ramadhani Mvungi ametuandalia taarifa hii.
Kwenye mafunzo hayo majaji wamepata fursa ya kuipitia sera ya taifa ya Tehama, usalama wa mitandao pamoja na mifumo mbalimbali iliyojengwa na kuanza kutumika katika mahakama ya Tanzania. Wawezeshaji katika mafunzo hayo yaliyojiri kwa muda wa majuma mawili ni majaji wastaafu wa mahakama za rufani, majaji wa mahakama kuu, wataalamu wa Tehama kutoka mahakama ya Tanzania pamoja na wakala wa serikali mtandao.
Kwa sababu takwimu zisipokaa vizuri, pia hata utoaji wa haki haukai vizuri. Sasa hivi takwimu ziko zote kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo ina maana taarifa zote zinapatikana kiurahisi. Fomu zote za mahakama zinapatikana kielektroniki. Kwa hiyo hiyo inasaidia uharakishaji na utoaji haki kwa uwazi zaidi.
Inatusaidia tu kuonesha jinsi ICT inavyoweza kukusaidia kufanya kazi, lakini kama tunavyojua wote, ICT sio solution ya kila kitu. Kuna vitu vingine lazima utafanya manually, lakini vingine vinawezekana kufanya kimtandao. Hicho ndio basic information ambayo tumeipata na ambayo tumeondoka nayo.
Mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, Jaji Paul Kihwelo, amedokeza kuwa hivi sasa katika mahakama nchini kumejitokeza mwendelezo wa ufunguaji wa mashauri mengi ya kikatiba. Hivyo ni muhimu kwa majaji kujengewa uwezo zaidi wa namna ya kushughulikia mashauri ya namna hiyo.
Mashauri mengi ya kikatiba yanafunguliwa Dar es Salaam na baadhi ya kanda chache, lakini kimsingi majaji ambao wanaendesha mashauri ya kikatiba ni wachache sana. Na sasa hivi tumeona kuna wimbi la kuongezeka sana kwa mashauri ya kikatiba, hivyo kuna kila sababu ya kuwafundisha majaji wengi ili wengi waweze kukabiliana pale wanapopata kesi za namna hiyo.
Mafunzo kwa majaji hawa wa mahakama nchini ni sehemu tu ya mpango wa maboresho wa mahakama za Tanzania na ni mpango ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, huku Tanzania ikitazamwa kama nchi ya mfano barani Afrika. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.